Amen.
Amen.
Masaa yangu ni mazuri, najua masaa yenye natakana nimalize. Na nashukuru Mungu kwa sababu hii ni mafundisho. Mungu atanisaidia nisihubiri, nifundishe. Amen. Pastor Kamau, unajua saa zingine anajua tu mimi si mwalimu, Bwana asifiwe. Lakini nitajaribu sababu Roho Mtakatifu ni mwalimu, nampatie nafasi achukue ili aweze kutufundisha na tutabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na kichwa cha mafundisho yangu ni kumkaribia Mungu. Drawing near to God. Bwana asifiwe sana. Kumkaribia Mungu. Mwambie jirani yako kumkaribia Mungu. Mungu. Amen. Kumkaribia Mungu hapo ndani iko na kumjua. Kwa sababu ukimkaribia utamjua zaidi. Unajua mtu ukikaa na yeye ndio unamjua zaidi. Akiwa mbali, kama tunakutana hivi kwa services hatuwezi juana sana. Lakini tukienda tuishi kwangu, tukae kwa nyumba, ndio tutaanza kujua kumbe huyu mtu anakuanga na tabia hii na hii. So the more unakaribia mtu ndio vile pia unazidi kumjua.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilipokuwa nauliza Mungu ni nini nitafundisha kanisa lako, labda hii ndio Mungu ameona tunahitaji.
Amen.
Amen. Kwa wakati huu anaona tunahitaji kumkaribia yeye.
Amen.
Maybe tumeenda mbali. Sijui labda ni maisha yako anazungumzia na yangu pia, kwa sababu anapoleta hili neno linanizungumzia mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Yakobo 4:8. Mwenye ako na Biblia ya Kiswahili atanisomea tu, mimi na Kiingereza na sitakwenda nisome Yakobo 4:8. Biblia inasema nini? Draw close to me and I will draw close to you. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema tumkaribie yeye na yeye atatukaribia. Hebu acha tusome kwa ile ya Kiswahili. The book of James, Yakobo 4, mlango wa 4 mstari wa 8, Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana asifiwe sana. So Mungu anataka tumkaribie. Mungu anahitaji uwepo wako karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is requesting your presence. He has a desire for a relationship with you. Mungu anatamani mahusiano pamoja na wewe. Anatamani umkaribie. Anatamani uwe pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema umkaribie.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapomkaribia na yeye atakukaribia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuone hadithi kidogo hapo ya Musa. Musa wakati alikuwa akichunga kondoo za baba mkwe wake. Biblia inasema ya kwamba na Mungu akafanya nini? Moto ikawaka, ile burning bush kwenye kichaka. Na wakati moto iliwaka, Biblia inasema ya kwamba Musa akakaribia, akasonga ili angalie nini inatendeka. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu anataka attention yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Mungu anaweza kufanya kukuonyesha anakuhitaji umtazame na umkaribie. Biblia inasema Musa alikaribia. Utasoma katika Exodus 34. Bwana asifiwe sana. Na Musa akatazama akaona kichaka kinaungua na akaona apenduke asongee karibu aone ni nini hiyo. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajaribu kupata nini? Attention ya Musa. Mungu alikuwa anajaribu sijui attention kwa Kiswahili sasa ni nini?
Amen.
Attention yani anajaribu kushika akili yake ajue kwamba kuna Mungu, hakuna kitu hapo. Hiyo moto haikuwa ndio njia ya kuzungumza. Alitaka aone moto ndio akaribie, Zungumza. Sababu baada ya muda, baada ya Musa kukaribia sasa kwa hiyo moto, ndio Mungu anaanza kuzungumza. Anamwambia toa viatu kwa sababu mahali umekanyaga ni patakatifu. Nia ya Mungu haikuwa kuchoma kichaka. Nia ya Mungu ilikuwa kumshika akili yake imtazame na amkaribie, alafu ndiye azungumze. Hatuwezi kuzungumza na Mungu kama tuko mbali. Mungu anataka sisi tuwe pamoja na yeye karibu. Bwana asifiwe sana. Ninaweka tu foundation kwa nini ni lazima tufanye nini? Tumkaribie Mungu. Labda kanisa la saa hii tumeenda mbali na Mungu. Tunaweza kuwa kanisani hapa lakini tuko hapa kimwili, lakini roho zetu na mawazo yetu iko mbali na yeye. Sijui kwa nini Mungu analeta hii mafundisho siku ya leo kwako na mimi. Bwana asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, katika hiyo Exodus 34 waliteseka sana. Walipitia machungu, walipitia mateso, walikuwa wanachapwa ili waweze kufanya kazi. Watoto wao wanauliwa. Wakizaliwa watoto wavulana walikuwa wanauliwa ili wasiongezeke. Lakini Musa kwa watoto wote wa wana wa Israeli ndio alibahatika wakiwa katika hiyo mateso kukaa katika nyumba ya mfalme. Si ni ukweli? Yeye hakuona hiyo mateso, yeye hakuchapwa, alilelewa katika nyumba ya kifalme, alikula vizuri, alivaa vizuri, yeye hakuona hiyo mateso na yani yenye wenzake walipitia. Lakini baada ya kutoka, wakati alifanya ile kitu alifanya, Bwana asifiwe. Wakati alitoroka, hakutamani tena kurudi. Aha. Amen. Hakutamani tena kurudi Misri na kulikuwa na vitu vizuri. Kwa hao wana wa Israeli wote, mtu angetamani kurudi Misri ni nani? Ni Musa, kwa sababu alikuwa anaishi kwa nyumba ya mfalme. Alikuwa anaitwa mtoto wa binti wa mfalme. Alikuwa anakula vizuri, anavaa vizuri, analindwa vizuri. Lakini wakati alitoroka, yeye hakutamani kurudi. Na hapa sasa Mungu alikuwa na mtihani ya kumjaribu kumconvince arudi. Aende, maana ameona kilio cha watu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wana wa Israeli wakati walienda, Musa alisema Mungu amenituma niwachukue. Mungu aliambia Musa nini? Ambia Farao nini? Achilie watu wangu waende waniabudu. Wakati walikuwa njiani, walikutana na changamoto nyingi mpaka ikafika mahali wao sasa wakasema tutafute kiongozi aturudishe wapi? Hebu angalia hao watu wawili. Musa alikuwa anakaa kwa nyumba ya kifalme. Hao walikuwa wanateswa kwa viboko, lakini hao wenye wanachapwa ndio wanataka warudi. Lakini mwenye alikaa vizuri atamani kurudi. Bwana asifiwe sana. Na hao wamechapwa na wameteseka, lakini wanaona ni bora kufanya nini? Kurudi, kwa sababu hawa wanasahau. Ni sawa tu na kanisa la saa hii. Musa hakukuwa na hiyo tamaa ya kurudi kwa sababu yeye alimkaribia Mungu. Alikuwa na encounter na Mungu. Wana wa Israeli hawakuwahi kukaribia Mungu vile Musa alimkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikaribia Mungu, Mungu alimzungumzia. Musa alimuona Mungu. Na wakati wa kumuona Mungu, Mungu alimkaribia Mungu na Mungu akamzungumzia. Hiyo experience ya huko mahali aliona Mungu, wana wa Israeli hawakuwa na hiyo experience. Walikuwa mbali na Mungu. Na ndio maana walitamani kurudi wapi? Kurudi Misri. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Exodus 20. Sasa napenda uchukue Biblia alafu utanisomea. Exodus ni Kutoka. Kutoka 20 18 mpaka 21. Utapata Kutoka 20 18 21.
Kutoka 20:18 mpaka 21, Biblia inasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, Maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
That 2018. Amen. Mpaka 21.
Mpaka 21. 21 inasema, basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Mungu alizungumza na Musa kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa na courage ya kumkaribia. Wakati watu wamesikia mitetemeko, wametoroka, wanamwambia Musa, sasa wewe enda fanya nini? Wewe enda zungumza na, maana walikuwa wamedemand. Wamesema Mungu mwenye ametutoa Misri, ametuleta hapa ili tukufie hapa. Tunataka Mungu leo akuje atuzungumzie. Bwana asifiwe sana. Na wakati Mungu alikuja katika ishara zake, walitetemeka wakasema hata huyo Mungu atufanye nini? Hatumtaki. Wewe Musa enda zungumza na yeye, utatuambia kila amesema. Na Musa yeye, Biblia inasema akamsongea nani? Mungu. Hawa wanatoroka Mungu na Musa anamsongelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatamani uhusiano pamoja na sisi.
Amen.
Vile wewe unapenda rafiki yako, unaenda kumtafuta, unasema huyu ni rafiki yangu, nataka nikae na yeye tuzungumze. Mungu pia anatamani wewe uwe na uhusiano na yeye.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kama kanisa tunaweza, kama sisi kama wahubiri tunaweza kupoteza kanisa ama tukose kusaidia kanisa kwa sababu tunawahubiria kile Mungu anafanya. Nasema ukiokoka utapona, ukiokoka utabarikiwa, ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But hauwezi kubarikiwa kama hujajua huyo mwenye kupeana ahadi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunapenda injili ya kusema tunapokea magari, tunapokea mashamba, tunapokea afya. Hizo ni ahadi za Mungu.
Amen.
Baraka za Mungu ni zetu, ni sawa. Lakini lazima tufundishe kanisa pia kwamba huwezi kupata hizo vitu kama hujakaribia Mungu, kama huna uhusiano na Mungu, kama hujamjua Mungu.
Amen. Amen.
You cannot receive God's promises if you don't know the promise.
Amen.
If you are far from him. Kama uko mbali na yeye huwezi. Na ndio inafanya utofauti ya Musa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa watu wa Mungu, lakini Musa alikuwa rafiki ya Mungu kwa sababu yeye alikuwa anakaribia Mungu, anazungumza na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tunahitaji wapendwa kumjua Mungu, sio kupokea tu baraka zake. Hizi vitu zitakuja tu.
Amen.
Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatolewa Misri, Mungu aliambia Musa, ninawapeleka kwa nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Si hivyo ndio tunajua?
Mm.
Si tunajua tu Musa alitoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanani.
Eh.
Si hivyo ndio tunajua? But in the real sense, Biblia inasema nini? Aliambia Farao nini? Ambia Farao achilie watu wangu waende wafanye nini? Jangwani waniabudu. Mungu alipitisha wana wa Israeli katika jangwa, wakakaa huko miaka 40 kwa sababu Mungu alitaka wamjue na alitaka wamkaribie.
Amen. Amen.
Hakutaka tu kuwafikisha katika nchi ya ahadi bila hawa kumjua.
Mm.
God needed a fellowship with them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anahitaji uhusiano wetu na yeye, anahitaji tumkaribie, anahitaji ushirika wetu na yeye.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wewe kama Mkristo, na tunapo, unajua kama kanisa tukikuhubiria kwamba unakuja kwa Mungu ambaye anapeana, utakuwa ukikuja tu kwa sababu ndio ufanyiwe na Mungu.
Mm.
Wapendwa, hatujaokoka tu tufanyiwe na Mungu. Hatujaokoka tu tuende mbinguni. Unajua kuna mtu anasema nimeokoka ndio niende mbinguni nilinde uzima wa milele nisiende jehanamu. Sio hiyo peke yake. Anataka pia tumjue, na ndio maana anakawia. Anakawia ili tumjue na tumkaribie.
Amen.
Tuwe na ushirika pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Otherwise tutapata kanisa ambayo inamtumikia Mungu kwa sababu ya faida kuliko kufurahia ile, yani the joy of salvation. Badala watu wakuja wafurahie Kristo vile ako, wafurahie Mungu, wanakuja kwa sababu ya vitu, benefit yenye watapata.
Mm. Eh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni sawa, wacha nitumie mfano gani sasa? Ni sawa na ndoa. Kuna watu wanaingia kwa ndoa na sababu nyingi. Kuna mtu anaona huyu mtu ni tajiri, ako na mapesa, wacha nitolee huko ndio nifanye nini?
Eh.
Ndio nipate. Siku yenye itaisha hatakuwa, kwa sababu alienda na nia ya kupata vitu. Hakuenda na nia ya ushirika.
Vunjika moyo hapa katikati. Lakini kama umetoka ili upate, yani ufurahie uwepo wa Mungu katika maisha yako, utamtafuta Mungu na utamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. That's why tukisema ni kuomba, watu wengi waombi. Because hawataki kukaribia Mungu. Sema pastor, wewe songa, pastor ni Musa, wewe utuombee. Yeye anasimama mbali, hataki hata hiyo uwepo ya Mungu karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anazungumza, sio kama miungu mingine. Ukisoma 1 Corinthians 12, mimi na lay tu foundation. Bwana asifiwe sana. 1 Corinthians 12:2. Paulo alikuwa anaambia Wakorintho nini?
1 Corinthians 12:2 Bible inasema, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Mpaka 3. Yes.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amen. Anasema mlipokuwa katika mataifa mliabudu miungu isiyozungumza. Miungu yenye haiko hai. Bwana asifiwe sana. Miungu ambaye imechongwa, ambaye haizungumzi. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba Mungu wetu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu wetu anazungumza, atazungumza na nani? Na wewe hauko. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuhitaji tuweko ili aweze kuzungumza pamoja na sisi. Anahitaji uwepo wetu. He's demanding our attention. Bwana asifiwe sana. Vile nimesema Musa, Mungu anaweza kuleta kitu ya kudemand attention. Sababu wewe umekaa mbali au zungumzi. Unajua ukikaa mbali na mtu akuzungumzii, unaweza judge useme nini? Wacha tuzungumze, mimi ni mwalimu. Mtu kama akuzungumzii na mko na yeye, unaweza fikiria nini? Unaweza sema hata anitaki. Ukiuliza kwa nini unaona hakutaki, hata anizungumzii. Tuko na yeye na zungumzi, hata anipendi, hata anijali, hata ananidharau. Yaani unaweza kujali mambo mengi. Na sisi ndio vile tunafanyanga Mungu. Mungu wako anatamani tuzungumze na yeye, lakini tunamwangalia. Yaani tunajua hapo hapo, lakini tunajifanya hayuko. Tunamwassume. Kwa Kiingereza inaitwa indifference. Indifference inaonyesha yaani mtu wako lakini unajifanya tu, you don't recognize. Haumtambui, haumpatii attention. Unajua kama utampatia attention Mungu, anajua sasa umpendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kumpatia Mungu attention. Tunahitaji kumpatia Mungu wakati. Bwana asifiwe sana. Mungu lazima aone ukigeuka. Hebu ukisoma hiyo wakati Musa hiyo burning bush iliyokuwa, Biblia inasema na Musa akageuka. Kumaanisha alikuwa ameangalia mahali pengine. Na Mungu akangoja mpaka vile aligeuka ndio Mungu akaongea sasa. Akasema Musa, songa karibu na huku. Toa viatu vyako kwa sababu mahali hapa ni patakatifu. Kama Musa angegeuka angalie, labda Mungu angeendelea kuzungumza naye. Mungu anatupatianga will, anakupatia freedom. Hawezi kukulazimisha kukuwa rafiki yake. Anakupatia uhuru. Bwana asifiwe sana. Mpaka wakati ambapo wewe utaamua kufanya nini? Kumwangalia. Utaamua kumkaribia na umsikize. Unajua kama unaongea na mtu anatembea anaenda, anaenda. Bwana asifiwe sana. Ukiongea na mtu, niseme Thomas na hapo anaendelea kwenda. Unajua anafaa akisikia jina yake imemuita, asimame, arudi nyuma, aseme umesema nini. Lakini akiendelea kwenda, nitaendelea Siku hiyo Mungu ameamua kuchoma kichaka ili umwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tu inafanyika ya kucreate attention yako kwa Mungu mpaka unasema lazima sasa nitafute Mungu. Wapendwa, hii imezidi. Wengine Mungu hata anachoma kichaka bado unapita inanguruma. Unaona vitu naenda, Mungu anakuonyesha signs, unajifanya hata uoni. Unasema hiyo ni kidogo, Mungu atachoma msitu sasa. Haleluya. Tusifanye Mungu aende hiyo kiwango kwa sababu ya kutafuta attention yetu. Tumpatie Mungu attention willfully. Tusingoje Mungu achome kichaka ndio tutafute yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu. Biblia inasema nini? Tumtafute Mungu maadamu. Wapendwa, Mungu anapatikana. Ni sisi ndio tunakaa mbali. Ukitaka kuona watu wale wamekuwa. Last Sunday tulikuwa tunafundisha hapa tukaambiwa usitamani kukua kama fulani. Usiache kuambia Mungu nataka nikue. Nikue tu kama Mama T vile anakuwa. Ukipita process yenye mimi nimepitia utaisha. Unaweza kosa kutokelezea huko mbele. Sababu labda yenye nimepitia wewe huwezi kustahimili. Wacha tu Mungu akupitie process yako yenye wewe unaweza. Bwana asifiwe. Mimi mapito yangu ni ingine, na hiyo Mungu asemangi hiyo, hata sisi hatuwezi sema. Hata kama unapita kwa moto, moto ni yako, ingine ni kali, ingine si sana, kwa sababu inaenda na kiwango ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakutengeneza tu kwa njia yake. So wakati mwingine Mungu anafanya vitu katika maisha yetu. Hizo vitu unaona, unaanza kusema ni majaribu, nini, ni vitu zingine zinakuja zikusaidie. Mungu anataka nini? Attention yako. Na kuna watu wanajua kuignore tu. Wampendo, ukiona vitu haziendi, Mungu anataka ukuje ili azungumze pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani. He desires to be wanted and recognized. Anatamani wewe umutake. Hii Kiswahili ni you want him. Yaani sijui? Taka Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka Mungu kwa maisha yako. Kuna watu, Bwana asifiwe. Yaani he desires to be wanted. Anatamani umutake. Yaani utamani uwepo wake, alafu umtambue kwamba usimwashimu ako tu. Mpatie attention. Bwana asifiwe. Recognize him. Hallelujah. Mungu anatafuta watu ambao kwa Kiingereza wanasema the people who are diligent in the spirit. Sijui diligence. Wenye bidii katika roho zao. Bwana asifiwe sana. Watu ambao watamtafuta, the people will seek him and pursue. Watu ambao watamtafuta na kumu, yani kupursue ni kusema nini? Ni kuweka, yani ni zaidi ya kumtafuta, ni kuweka bidii zaidi. Kuenda muda mrefu kumtafuta, kuweka resources mingi kumtafuta, kujinyima hata chakula kumtafuta, kukanyaga kwenda ushirika kumtafuta, kuketi chini kusikiza mahubiri kumtafuta, kuchukua masaa kumtafuta kwa maombi. Hiyo ni mtu ambaye anapursue Mungu. Kutafuta Mungu, wewe unaweza kuja tu kwa ibada hapa na utosheke. Umemtafuta umepata kidogo, lakini mtu mwenye anapursue anaenda zaidi. Anatafuta wakati wake mwenyewe, anatafuta Mungu kumjua na kumkaribia. Hatuwezi kumkaribia Mungu kama hatuzungumzi. Tutazungumza na Mungu aje? Tunazungumza kupitia katika maombi. Amen. Wathesalonike wa kwanza 5:17. First Thessalonians 5:17.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Kukoma.
Kwa nini Mungu anatuambia tuombe bila kukoma?
So ni kuzungumza watu wawili. So maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana asifiwe. So wakati unaomba ni mazungumzo unafanya na Mungu. That's why Biblia inasema pray without ceasing. Non-stop. Katika moyo wako. Hiyo inamaanisha nini? God is willing to communicate with you non-stop. God is willing to communicate with you without ceasing. Kila wakati. Tuseme ati tuzungumze na Mungu throughout, but yeah, he is willing. Yeye anapatikana kwako. Labda wewe sasa ndio ukose kupatikana. He is willing to communicate. He is there. Bwana asifiwe sana. Baada ya Adamu kutenda dhambi katika shamba la Edeni, kitu cha kwanza Mungu aliuliza alipokuja ni nini? Sisi ni wanafunzi tumekuwa Sunday school. Wakati Mungu alikuja akapata wamekula hiyo matunda, kitu ya kwanza Mungu aliuliza Adamu uko? Wewe unafikiri Mungu hakuwa anajua penye hapo? Ulifikiria Mungu alikuwa muoni? Si alikuwa anamuona? Aliuliza Adam, where are you? Akauliza swali lingine, why are you hiding from me? Kwa nini umejificha? Maswali ngapi? Kumaanisha ya kwamba Mungu alikuwa na haja na ushirika. Na Biblia inasema wakati Mungu alimweka Adamu katika shamba la Edeni, alikuwa anakuja kila jioni anafanya ushirika na yeye. So Mungu anatamani ushirika pamoja na sisi. Purpose kubwa ya Mungu ya kumuumba mwanadamu ni kuwa na ushirika pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ujiulize kama Mkristo uko na time. Hiyo time yenye umecreatea Mungu ya kuwa na ushirika na wewe. Ama uko tu na time ya biashara yako, time ya watoto yako, hata wengine wana time ya watoto yao. Sasa sijui ya Mungu ndio watakuwa nayo. Amen. Time ya vitu zingine. Kuangalia TV taarifa sawa. Ni vizuri kujua current affairs, ni vizuri kujua. Hobbies, ni vizuri kuangalia mpira, it's your hobby. But create time for God. Ya kukua na Mungu na kusema Mungu, mimi niko na hii na wewe naye sema na mimi. Sema na moyo wangu. Hata wewe wa Kristo hatuwezi kukua. Hatukui tu kwa sababu ya mahubiri ya Jumapili. Tunahitaji kwenda extra mile ya kutafuta Mungu na kumkaribia. Amen. Najua hii mafundisho inaweza kuwa ngumu sababu sio mafundisho unataka usikie. Wewe umekuja na mizigo yako alafu naanza kukuambia karibia Mungu. Hauwezi kupokea muujiza kama uko mbali na Mungu. Amen. Lazima tu kukaribia Mungu. Mimi wacha nikwambie ukweli, umkaribie Mungu ndio upokee. Pastor wangu akikuja hapa utareceive. Saa ya mahubiri, saa hii mimi na preach. So mimi nakuleta kwanza utani uangalie Mungu. Alafu sasa saa ya mahubiri ikikuja utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji wakati na Mungu. Hata kama schedule yako ni tight namna gani. Wababa najua mnatafuta. Mnatafuta mpaka ukilala hivi unawaza vile utajenga ghorofa, vile utafanya hiyo, na umefikirianga hiyo miaka 10. Haita make difference kama huwezi karibia Mungu. Kwa hiyo time unapeananga ya kufikiria future, ya kufikiria watoto wako na kufikiria vile utaendelea, tafuta ka time hapo pia. Mungu ako na Mkaribie. We need to draw close to God.